Tumefunzwa mambo mengi tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuyaacha tuyatupilia mbali haya. Leo kuna turuki nyingi za kitasawuf, zimewekwa turuki nyingi nyingi nyingi, na wanajiita wao ni watu wa dhikri. Ukisoma vile vitabu vyao vilivyoandikwa vya nyiradi, hakuna hizo dhikri zinazosema, hakuna hizo dhikri na zilizoko dhikri haziletwi kwa ule utaratibu uliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, haziletwi kwa utaratibu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna watu humu watatajwa, wataimbwa, wataombwa, kama ni Ad-Dusuqi, kama ni Ash-Shadhili, kama ni Ar-Rifai, kama ni Al-Qadiri, Abdul Qadir Al-Jailani au nani, watatajwa watu hao badala ya kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu yawa pia mdhikri nayo hiyo. Sasa ukimtaja Ar-Rifai au Al-Bura'i ndio umemtaja Allah, ukimtaja Abdul Qadir Jailani ndio umemtaja Allah. Yani ikiambiwa ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allah dhikran kathira, basi ukisema ya Jailani basi ndio umemtaja Allah. Madadi ya Jailani. Haya, Allah yupi wewe nyinyi kwani? Ya mdhikri ya vipi hiyo? Lakini yote haya ni kuachana leo utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanakosa kheri nyingi kwa sababu ya kuuacha utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii imetupeleka katika jambo hilo. Tunajua kwamba watu wenyewe na mambo yao wanayatetea, basi sisi wenyewe tumeamua, tushaamua sasa ni mbaya, fanyeni mnachokitaka. Sisi tuelewesha jamii, itaelewa tu kwamba hii ni dhikri ya Allah subhanahu. Ule mwenye mambo yake akasema mimi ndio hivyo hivyo nafanayo, afe nayo, shauri yake. Lakini lazima watu waeleweshwe kwamba huu ndio utaratibu. Mtu asije akafahamu kwamba ikisemwa dhikri basi ni mridu. Si mridu, kuna tofauti hapa, vitu vile tofauti. Kama vile watu wakiambiwa kumswalia mtume ni maulidi. Ni vitu vile tofauti tofauti kabisa. As-salatu ala nabii ni ibada imewekwa ndani ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Muhammad Ka'b bin Ujra alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, alimna kaifa nusallimu alayka fa'allimna kaifa nusallim. Sisi tushajua sisi namna gani tukusalimie wewe ya Rasulullah, basi tufundishe vipi tukuswalia. Au kama qala rahimahullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qulu Allahumma salli ala Muhammad, akamfundisha salati Ibrahimi. Kwa hiyo ni utaratibu ashaufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa alfadhi nyingi tofauti tofauti. Na mtu Muislamu atakiwa afanye, ajiwekee wakati maalum wa kumtaja Mtume, wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika minasaba tofauti, Lailatul Jum'a, Yaumul Jum'a, na katika kile anapotajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atajwe, aswaliwe vile alivyofundisha. Lakini ile kukaa sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim, makelele, si katika utaratibu. Wapenzi wa Mtume, mswalieni Mtume. Kwamba sasa hao ndio watu wanapenda, hasa wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu wamswalia. Ahlul hadith ndio aktharu nnas salatan linnabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila anapotaja sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, na mfano wa hayo. Kwa hiyo dhikrullah ni jambo kubwa, msije kalichukulia maskhara jambo hili. Hili ni jambo katika sifa wanazosifika nazo ahlus sunnah wal jamaa. Ahlus sunnah wal jamaa wana wirdi maalum ya dhikrullah. Usipitwe wewe asubuhi na jioni kumdhukuru Allah. Unapomaliza kuswali, maadamu wewe ni katika ahlus sunnah wal jamaa, wewe unajinasibisha na as-salaf, unapomaliza kuswali mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usiondoke tu hivi hivi maadamu umeswali swala za faradhi. Kama una udhuru Wa haraka, basi leta hizo adhkari huko unakwenda zako, lakini usiache kuleta adhkar. Na mtu atakayedumu na adhkari za asubuhi na jioni na dubura salawati almaktuba, zile adhkari alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahesabika minadh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Huyo anaingia katika mlango huo.